Yes, hello guys, kwa jina Mohamed Gawaza naitwa, naongea leo hii kupitia chaneli hii Gawaza Online Televisions. So ikiwa kwa kipindi cha muda kama wiki 3 mpaka 4 hujanisikia, so leo hii nataka niteremke na kitu kimoja ambacho kitakuwa kina faida katika jamii, hususan mambo mbalimbali ya ujasiriamali, jinsi gani mtu anaweza akamiliki uchumi na akamiliki kiwanda. Mwanzo kabisa huwa tunatoa video mbalimbali kuhusu ujasiriamali, jinsi gani ya kucreate bidhaa mbalimbali za viwandani. Let's say jinsi gani ya kutengeneza sabuni za vipande, sabuni za unga, sabuni za maji, jinsi gani ya kutengeneza shampoo, jinsi gani ya kutengeneza windows and glass cleaner, jinsi gani ya kutengeneza shampoo, perfumes, hand washing na kadhalika. So leo hii nataka nifafanue kwa kina kwa swali ambalo mara nyingi sana nilikuwa nikiulizwa na wajasiriamali wengi sana. Swali hili ni kuhusu kwa nini sabuni ya kipande aina ya magadi huwa ina tabia ya kuwasha baada ya kutengenezwa kwa kutumia formula kadhaa kadhaa ambazo nilikuwa nikizieleza. Ni swali jepesi ambalo naweza nikajibu kwa misingi aina tatu au aina mbili, na ikiwa upo makini na serious katika kusikiliza, basi moja kwa moja unaweza ukagain kitu na ukafahamu kwa nini sabuni yako inakuwa inawasha baada ya kuitengeneza. Na swali la pili ni kwa nini sabuni inakuwa ngumu sana na haina povu pindi mtu anapokuwa amejitengeneza kutokana na formula, kafata formula zile zile, au tuseme labda kwa nini sabuni tu inakuwa moja kwa moja inakuwa ngumu afu inakuwa haina povu. Kwa hiyo maswali yote nitajibu kwa kutumia point za aina tatu au point za aina mbili katika utengenezaji wa ule mtu. Huenda kuna mistakes anafanya, so anatakiwa afanye amendment pindi anapotaka atengeneze sabuni yake kwa siku nyingine. Kwanza, moja katika vitu ambavyo vinasababisha hivyo ni tuseme kwamba ni ile kwamba hali ya uoga katika kuanza kutengeneza hiyo product, kwamba anahofia nikichanganya hiki na hiki kweli itatokea hivi. Unaona? Kwa hiyo utakuta hadi anapokuja mix katika product zake au bidhaa zake au malighafi zake, anaenda katika wrong information, kwamba anaenda anakutana anaenda kinyume kabisa na zile vitu ambavyo ameandaa. Kwa hiyo hii ni kama ni kitu ambacho simple, kama si yani kauli ya ukweli, ila huenda wengine wanakuwa na uoga pindi wanapokuwa wanaandaa kwa sababu ndo mara ya kwanza, au mwingine alishaandaa lakini haikufanya vizuri, kwa hiyo anajua na hii hata kama ataandaa pia haitafanya vizuri. Kwa hiyo hii inapelekea anakuja haribu product yake ambayo anaitengeneza. Ni pointi kuu ambayo si rasmi, ila kwa pointi rasmi wengi hawajui kwanza kazi za hizi vitu ni nini, ndio maana huwa wanatumia tu caustic soda, wanatumia tu sodium silicate, lakini hawakuwa hawajui kwamba hii inafanya kazi gani katika utengenezaji. Kwa hiyo leo hii nataka nitengenezee vitu vya aina mbili. Nitaelezea jinsi ya kuandaa caustic soda na kazi ambayo inafanya caustic soda, na vile vile nitaelezea sodium silicate na kazi ambayo inafanya sodium silicate katika utengenezaji wa sabuni za vipande, hasa hasa sabuni hizi aina ya gwanji au sabuni za Kigoma au sabuni za magadi. So moja ya kazi ya caustic soda ni kuyaunganisha mafuta na maji. Tunajua kwamba maji na mafuta ni mchanganyiko ambao haukutani direct, yani moja kwa moja huwa ukichanganya maji na mafuta haviwezi vikamix pamoja, immiscible liquid wanaita. So ili kufanya maji na mafuta yaungane kwa pamoja, ndio maana tunatumia caustic soda au caustic solution ili kufanya kulazimisha kwamba maji na mafuta yaungane, na yatakapoungana maji na mafuta ndio hapo tunaenda tunasema formation of soap inaanza, kwamba muundaji wa sabuni yetu itaanza moja kwa moja. Kwa hiyo utakaposhindwa kuyaunganisha maji na mafuta, hii ndio sababu inayofanya kwamba sabuni huwa haitaganda kwanza moja, au ikiganda inakuja kuwa ngumu sana, au ikaja sabuni ikawa inawasha. Hii ni kwa sababu wengi wanakosea katika uandaji wa caustic solution, caustic soda. So kwa hiyo caustic soda moja ya kazi zake kuu ni kuyaunganisha mafuta na maji kuwa kitu kimoja, na kazi ya pili ya caustic soda husababisha povu kutokea, kwamba katika sabuni za maji kuna kitu kinaitwa soda ash light. Ile ni kama ni kibebeo cha sabuni yetu. Ili sabuni itimie lazima tutumie soda ash light. So katika sabuni za vipande huku ambayo aina ya gwanji au sabuni ya Kigoma, lazima utatumia caustic solution au caustic soda ambayo umesha mix na maji imekuwa solution. Hii inasababisha kuunda povu katika sabuni yako.
Na kitu kingine au point namba 3, kazi ya caustic solution ni kufanya sabuni igande. Hii ni changamoto ambayo wajasiriamali wengi sana wanakuwa inawatokea kwamba anapotengeneza sabuni zake mwisho wa siku sabuni inakuta hazigandi. Kwa hiyo hapo moja kwa moja tunazungumzia katika caustic solution kwamba alimix vibaya au huenda masaa ambayo itakiwa sabuni hiyo ilale hayakutimia. Masaa maximum ambayo yanatakiwa yalale mpaka wiki 2, wiki 3, lakini minimum tunasema kuanzia masaa 24 mpaka masaa 72. Hapa caustic solution baada ya kuiandaa na maji na kuwa ipo tayari kabisa kwa ajili ya kutumiwa. Kwa hiyo inapotokea sasa mtu akaiandaa caustic solution na hajatimia yale masaa maalum, kwamba atakapokuja kumix na mafuta then akatia sodium silicate, basi direct sabuni yake itachelewa kuganda, au kama itaganda haitaganda kwa kiwango maalum ambacho tunakuwa tunakitaka. Na kazi ya nne ya caustic solution ni kuondoa uchafu katika pindi anaitumia ile product yake, kwamba ameshatengeneza sabuni yake, sasa ile sabuni ili ije kuondoa uchafu, caustic soda ndio inafanya kazi hiyo. Hii sina haja kuielezea sana, nadhani inaeleweka. So jinsi ya kuiandaa hii caustic solution au caustic soda. Caustic soda always inakuwa katika chenga chenga na huwa ina tabia ya kuwasha pindi unapoigusa kwa touch bila kutumia gloves, inakuwa inawasha sana. Kwa hiyo unapoigusa hii au unapoitumia hii, hakikisha umevaa maski then umevaa gloves kwa ajili ya kujikinga na huo mwasho. Jinsi ya kuiandaa ni kuchukua kiwango cha maji, then kuchukua hii caustic ukaitia katika maji ukakoroga, na hakikisha ya maji usiyaguse kwa kutumia mkono wako kama hujavaa gloves, kwa sababu mchanganyiko wako utakapochanganya always utakuwa wa moto sana. Kwa hiyo hiyo ndio njia nyepesi kabisa ya kuiandaa caustic soda kuja kuwa caustic solution. Hapa sina haja kuelezea viwango vya kujisi ya kuandaa, labda hii inabidi iwe kilogramu ngapi. Hili sio darasa kwa ajili ya kuandaa kilogramu ngapi, si zaidi. Hii tunaelezea kwa nini sabuni inakuwa inawasha pindi mtu anapokutumia, au kwa nini sabuni inakuwa ngumu sana na haina povu pindi anapoitumia sasa sabuni hizi aina ya gwanji. Kwa hiyo hiyo ndio caustic soda, jinsi gani nimeelezea kazi yake inafanya na jinsi gani ya kuiandaa. Na kitu kingine ambacho tunakitumia hapa ni kitu kinachoitwa sodium silicate. Sodium silicate hii kazi yake ni kuondoa mwasho katika wa caustic solution. Tunajua kwamba unaweza ukawa umeiandaa lakini bado haifanyi vizuri. Kwa hiyo tunataka tuitumie hii caustic, tutumie sodium silicate ili kufanya kazi vizuri kabisa ya kufanya product yako isiwe inawasha au kuondoa kiwango cha mwasho katika caustic solution. Kwa hiyo hiyo ndo kazi moja ambayo ni kuu ya caustic solution katika utengenezaji wa sabuni yako ya magadi. Kwa hiyo sodium silicate ndio inafanya kazi hiyo ya kuondoa mwasho katika wa caustic soda katika product yako. Kwa hiyo hayo ndio maswali ambayo nilikuwa nitaka niajibu leo, kwa nini sabuni inakuwa inawasha au kwa nini sabuni inakuwa ngumu na haina povu. Kwa hiyo vitu viwili hivi ndio vinasababisha kwamba mtu akakosea katika mchanganyiko wake. Pindi let's say kipindi anaandaa caustic soda akakosea, au kipindi anatia sodium silicate pia akaenda kwa kiwango ambacho hakukutakiwa. Na kingine wanasema mafuta pia nayo yanasababisha hivi kwamba always mafuta na caustic soda yanatakiwa ziende katika ratio 1 to 1 2, kwamba mafuta yatakapokuwa lita 2, caustic inabidi iwe kilogramu 1 au kushuka chini. Itakapotokea tu imekuwa tofauti, basi moja kwa moja tuna suspect kwamba product yetu lazima itakuwa na mapungufu. Nilikuwa naongea Mohamed Gawaza, mjasiriamali mbunifu, vile vile naandaa kitabu changu ambacho kitakuwa kinatoka mwezi wa 8 kuhusiana na mambo mbalimbali. Kwa hiyo kwa information zaidi unaweza kanicheki kwa namba yangu ya simu 0684 863138, kwa hiyo WhatsApp, au kwa kunipigia kwa Tigo 0718 567689. Shukrani sana, big up to you mpaka muda huu ulikuwa ukinisikiliza kupitia channel hii. Join us and you can enjoy our informations and our videos. Goodbye.